Katika masomo yaliyopita tuliishia kwenye kutengeneza window na kufanya setting mbalimbali. Njoo leo tuongeze picha katika window yetu. Ili uongeze picha utatumia label. Nakumbuka wakati tunasoma somo la label tulisema label tutaitumia pia kwenye kuongeza picha. Ongeza hapa Q, kuna kitu kinaitwa Q label, Q label hapo iongeze. Na pia tutahitaji nini? Kuna kitu kinaitwa pixmap, inahusu picha. Mwambie from pyqt5.qgui import in pix q pixmap q pixmap. Hii ndio kodi ambayo tutaitumia kwenye kutengeneza picha, yaani kuingiza picha kwenye program. Kama nataka niweke picha, tunafanyaje? Fungua kwanza label, nitamwambia label, tandika jina lote unataka mwenyewe, sawa sawa q label, q label. Label hii inarudi wapi? Itarudi kwenye hiyo window husika. Kwa hapo mwambie self, self maana yake itarudi kwenye window husika. Kinachofuata utaandika ukubwa wa label yako. Kwa nitaambia hapa label dot set setting ni zile za ukubwa ambao ni geometry. Utaandika ukubwa kama kawaida, 0 nini. Kwa hapa ni 0 0 ya nini? Itakuwa ni 0 kwenye app. Angalia hapa sasa hivi hatuchezi na screen, tunacheza na ile window ambayo wewe umeifungua. Katika hii window sisi tunacheza, tuko ndani ya window. Setting hizi tunazofanya sasa hivi ziko ndani ya window, haziko kwenye screen. Tofauti na mwanzoni ilikuwa ukiweka geometry hapa inamaanisha hii window ije huku au ije huku au ije huku. No, sasa hivi sasa hiyo window umeifungua ndani, yani hiyo picha inakuwa kama window ndani ya application yako. Unataka ikae wapi? Mwanzo maana yake hapa ni 0 0, kulia, chini, kushoto, upo. Kwa hapa namwambia 0 0 kwa maana ataiweka upande wa 0. Okay. Kisha nitaweka ukubwa wake labda 500 300 kama unataka mwenyewe, mimi nitaweka 300 kwa 300 kwa mfano. Kwa hapa sasa hivi umefungua lebo. Nini kinachofuata? Njoo tuweke ndani ya ile lebo picha. Picha yenyewe iko wapi? Kwa maana itabidi ufungue sasa picha, picture sawa sawa nini? Hii ni Q pixmap. Kisha utaweka link. Kwa mfano hapa tuna ile file inaitwa nk.png, hii hapa picha hii ambayo ni QR code. Kwa hiyo unaweza kutengeneza program mtu ana calculate QR code, picha inatoka kwenye application moja kwa moja. Njoo tuiandike hii picha. Kwa nitamwambia ni nk.png. Kwa hapa sasa tumefungua picha. Mwisho mwambie hii picha aingize kwenye label. Kumwambia label dot set pixmap. Kuna kitu kinaitwa pixmap. Picha hiyo ndio kodi ya picha. Kwa hapa ingiza jina la picha ambapo ni hiyo variable yake picha. Sasa hivi ukiwasha picha hii utaikuta iko wapi? Kwenye app. Umeona? Kwa nini imekuja ovyo ovyo? Kwa sababu picha inaonekana ni kubwa zaidi ya hii application, hii label yako ulivyoifungua. Sasa mimi nimeweka hapo ukubwa kiasi gani? 300 kwa 300. Njoo tuongeze ukubwa. Nataka tuifanye automatically, ijae automatically. Ili kuifanya ijae automatically, njoo hapa mwambie label, hiyo variable yako ya label, mwambie dot set scale contents. Hapa mwambie true. Ndio nini maana yake? Vitu vilikuwa ndani ya hiyo label viweke viwe, ukifanya true maana yake vi automatically vifate window husika. Yaani viwekwe automatically kwa mujibu wa window. Run. Njoo run tena. Utakuta picha yako imejaa sasa hivi, umeona imechukua sehemu yote. Umeona vizuri. Of course angalia hapa picha inaonekana ina rangi, kuna weupe, kwa rangi hii na hii ni tofauti. Kwa unaweza kubadilisha hii rangi. Tumesoma namna gani kubadilisha rangi. Of course mimi hainihusu kwa sababu tunasoma tu vitu mbalimbali. Baadaye tutakuja tusome namna gani sasa tunavifanyia kazi vitu ambavyo tumevisoma. Upo eh? Okay. Kwa tumemaliza, tumeweka picha. Kwa picha tunaweka hivyo kwenye application, kwenye hii nani? Kwenye application yetu. Twende kwenye somo jipya. Nini? Mimi nataka hii picha ije kulia au kushoto au chini au juu. Nafanyaje? Kufanya hivyo utaseti tena hapa, utaseti geometry, tambia label dot set geometry, na kawaida kama kawaida kwa una 0 0, kisha hapo na ukubwa, take ya ukubwa hapa natakiwa ufanane na ili eneo hili. Kwa hapa itakuwa 500 500 500.
500. Kwa hapa itakuwa iko wapi? Picha iko kushoto kama mwanzo, sitaki iwe kushoto. Tuipeleke mbele kidogo, tutaambia labda fanya, kwa sababu hii ni 500, kwa mwisho fanya 300. 300 hapa iwe 100, itakuwa 300 kwa 300. 300 kwa 300 kwa mfano, njoo tuangalie. Utakuta kaileta chini, umeona? Tumefanikisha. Ile imeshuka chini zaidi. Umeona yuko. Setting hizi ukija kwa njia hizi inachanganya kidogo. Tutatumia hivi, kuna setting tofauti na hizi. Hapo mwambie tuwekee 0 kama kawaida na hapa tuwekee 0 kama kawaida. Kwa sasa hivi nikirani hii picha hii nani yangu, angalia mimi nimeenda mbali kabisa sababu hili ndio maana window ilikuwa imekuwa kubwa. Angalia 300 ndio uchukue hapo, umeona hapa. Kwa hapa itakuwa ni 300, hii ni 300, sasa ndio level yako. Na hii hapa ni 300. Run. Umeona iko kushoto. Tuipeleke kulia kidogo, maana utacheza na hizi. Hii of course hii height kiweka 100, hapa nikiweka 200 itaenda wapi? Utakuta imekuja huku. Sasa setting hii wewe hapo unaenda kimkono itakupa tabu kidogo. Njoo tucheze kwa style tofauti kidogo na hii. Mimi nitafanya hivi. Hapa mwambie niwekee 0 na hapa niwekee 0. Okay, mimi nataka sasa hivi angalia hapa tumesema unapobadilisha namba hapa, unapobadilisha setting zako hapa, hakikisha namba hizi zinafanana na za hizi na hizi za huku. Nawezaje kufanya iwe automatically? Ingia kwenye hii label, mwambie set hii width aichukue ile kwa hapo. Kwa label mwambie atuwekee width yake hapo. Mwambie label dot width ifunge, na hapa mwambie label dot height na yenyewe ifunge. Kwa maana yake hapa inamaanisha hivi, nichukulie urefu kutoka huku. Kwa sababu hapa nikichange kitu chochote hapa kitabadilisha, kitachobadilika ni yani namba itajipanga automatically, sitohitajika tena au sitahitajika kuchukua kuandika hizi namba za huku. Run. Utakuta kaileta mbele, umeona? Pia na setting hizi unaweza kuzifuatilia ukazipata automatically. Kivipi? Mwambie self, mwambie achukue setting kutoka kwenye self, kwenye window husika. Self maana yake inarudi kwenye window hii. Kwenye self mwambie afuatilie dot width. Vile vile achukue width, yani upana wa hii window. Na hapa hivi unaweza kumwambia mwambie self dot height. Kwa hapa pia anachukua nini? Urefu wa window husika. Okay, tufanye, mimi nataka ni seti hii picha iwe eneo hili kwa chini hapo kwenye kona hii ya programu yangu. Nafanyaje? Njoo hapo mwambie sio screen, program yenyewe. Umeelewa? Acha nifungue program. Sasa hivi picha iko hapa, nataka ije hapa eneo hili. Hili. Nafanyaje? Njoo hapa set, basi na haja kucheza na namba kwa sababu itakupa tag, mwambie self dot width kisha funga. Hapo sasa hivi ukiweka picha utakuwa uioni. Upo yani hapa mfano angalia, njoo hapa nitakuja nitaambia niwekee 0. Kwa mfano njoo tuangalie. Picha uioni, umeona imejificha. Ipo huku imejificha. Okay, mimi sitaki ijifiche hivi. Njoo hapa mwambie minus toa nini? Label dot width. Kwa maana anatoa urefu wa label, anaacha urefu wa nini? Urefu wa window. Na hapa mwambie hivyo hivyo. Hapa sasa hivi ana maana gani? Maana yake sasa hivi ukifungua utakuta picha imetokea kwa sababu katoa zile urefu wa label ambao usituliwe. Kwa maana alikuwa amejumlisha. Kwa kapunguza imebaki urefu mmoja tu. Okay. Njoo hapa mwambie pia katika hii pia unaweza kumwambia atoe hii, sio nataka ifike kona, kwenye kona pale. Ili ifike kwenye kona maana yake pia hapa pia utakumwambia self dot height pia na yenyewe inakuwa ni minus label dot height funga. Upo eh? Maneno yamekuwa mengi eti. Okay, imeishia hapa. Yep. Kwa hapa sasa hivi tumefanyaje? Tumemwambia atushushie chini, atuke kwenye kona ile picha. Kibonyeza utakuta iko hapo, umeona? Okay. Nataka iwe juu.
Juu hii umeona hii ya width imfanyaje? Itoa hii. Mwambie 0. Kifupi cheza tena mwenyewe, cheza na ile eneo upate unachokitaka. Hapa sasa hivi imekuja chini. Twende juu upande wa kushoto. Okay. Juu hapa iko wapi? Njoo tuangalie juu. Huu ni upana. Katuletea chini kushoto. Sisi tunataka juu. Kwa hapa juu itakuwa hii tuirejeshe 0 kwa sababu hii ni x. No, kwa maana yake juu hapa itabidi hii tuirejeshe 0, hii ya height. Umeona hii? Acha tuweke 0 hapa. Run. Utakuta iko juu, umeona eh? Kwa mwenyewe utaseti mpaka ije kushoto. Okay. Of course kama program yako itahitaji mambo hayo, kwa sababu kushoto tumeona ukiweka 0 0 inarudi kule kushoto. So nakumbuka kwa maana hapa nikiweka 0 atanipelekea wapi? Atanipelekea kushoto, sababu tumerudisha settings za mwanzo za awali. Umeona eh? Okay, twende kwenye nini? Mimi nataka hii window iwe katikati. Sitaki iwe kulia wala kushoto wala wapi, iwe katikati. Tunafanyaje? Tunataka picha yetu iwe katikati ya window, katikati ya window husika, yani application yetu. Hapa itabidi ugawanye hizi setting hizi, zigawanye mara mbili hizi. Vipi? Njoo hapa mwambie ziweke kwenye mabano hizi. Nitaziweka kwenye mabano, kisha mwambie gawanye mbili. Angalia kuepuka error, weka mistari miwili. Na hapa nitakuja nitamwambia gawanya tena mbili. Kwa natumia setting ya integer, nitatumia mistari miwili kugawanya. Upo eh? Kifupi weka mistari miwili kugawanya. Hapa nimeweka mistari miwili. Nikirani hivi sasa utakuta picha ipo katikati ya application. Kwa nikizidisha ukubwa wa application, kila nikizidisha picha itaendelea kubaki hapo hapo ilipo. Tufanye tuandike 1000 kwa 1000. Run. Utakuta bado picha iko wapi? Ipo katikati. Sijui umeiona? Yapo, ipo katikati. Tofauti na hii full screen, hii ni setting nyingine. Take care. Tufanye mazoezi, tukimaliza somo hili maana yake tunaingia kwenye somo la nini? Tunaanza sasa kuelekea kwenye kuweka action. So mpaka sasa hivi hatujafika kwenye action. Tupo tu kwenye setting. Test hii hapa. Tengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kucalculate QR code. User anapoandika data zake QR code, akishabonyeza enter, ile QR code isome kwenye program yako. Asanteni.